Unafanya nini?
Eh?
Huyu nani?
Mbona una sweat?
Huyu nani huyu? Unakuja kufanya What are you doing here?
Eh? Hapana, ngoja kwanza.
Hiyo miaka yote ulikuwa umeenda, ulikuwa unataka nani anitoe kutu?
Eh?
Hapana, eh? Hizi zinapatia kiburi hapa.
Ah, ngoja.
Kwani mmekuja kutuanika tena?
Ah,
Jaribu.
Ndio.
ah, ah.
Kwenda huko. Piga.
Ah, ah, ngojea kwanza, msijaribu kumpiga. Ni nini?
Hai.
Hmm?
Unadhani vile ulinipiga?
Bonvi.
We, tuheshimiane.
Hapana, ah, ah, hapana, hapana.
Hata watu watoke hapa.
Hap-
Ninaumwa sana kama mzazi.
Mm.
Mtoto wangu amewekwa kwa mtandao uchi, na mimi niko na familia yetu. Hiyo ni aibu kubwa sana kama mzazi kujionea mtoto wako kwa mtandao. Ni sawa kama makosa ilikuwa. Huyu kijana ni wangu, alikuja kwangu nikampatia msichana.
Pia sisi tuko na hasira.
Mniambie mtoto ako wapi?
Kwanza mimi ningeweza pata nafasi ya kukushika vizuri na kurarua.
Hasira ya nini umeuliza mtoto wangu hapa?
Mimi ndio unishike.
Umemuuliza
Hapana, ah, ah.
Songa hivi.
kwa nini?
Ah, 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 achana na yeye.
Hebu mguse tuone sasa.
Ah, ah.
Mniambie mtoto mama,
Mguse tuone.
Mm?
mama niambie mtoto ako wapi?
Mguse mbele yangu sasa tuone.
Ni mimi huyu jaribu.
Niambie mtoto ako wapi?
Mm,
Ni mimi huyu.
Mtoto ndio unataka ama uniambie kwa nini ulimfanyia hivyo?
Naomba mtoto ako wapi? Hiyo peke yake ndio kitu
Nakuuliza swali, kwa nini ulimfanyia hivyo? Alafu naniuliza hako katoto kako.
nimekuomba wewe kama mama yangu, mtoto ako wapi?
Kako na miaka ngapi hata akajamaliza mwaka?
Bonvee, nimekuwa nikipigia watu kuhusu mtoto wangu, hawaniambii mtoto ako wapi. Unaona? Hata mimi mwenyewe
Achana na mambo na mtoto, ongelelea huyu mtoto wangu umetoa nguo hapa.
hata mimi mwenyewe
Sasa huyo wako ndio wa maana kuniliko. Huyo wako ndio wa maana kuniliko.
mm.
Bonvee, I'm so worried. Hii time nimekaa hapa yote, so far sasa nikiwapigia simu nikiongelea stories za mtoto, wana skip tu.
Eh?
Kukaa nje only one year, one year peke yake imetosha mwanamke kucheat.
Kwani unataka ni kama matako?
Huyu msichana si mdogo.
One year.
Hai.
Huyu ni mama.
Kwani mama samani, huu msichana vile
Huyu si mama rika yetu. Huyu ni msichana mdogo sana, anakula vizuri, anakula mafuta. We unataka akaa aje? Utoke.
huu mama nyumba yenye anakaa ndani, mimi ndio nimekopa loan nikajengea yeye nyumba, eh?
Sawa, enda upomoe. Enda upomoe nyumba yako uchukue.
Hata tunaweza kurudisha hiyo pesa.
Nyumba yako si ya maana kuliko maisha ya mtoto wangu. Ni nini unaniambia nyumba hapa?
Sasa unasikia?
Sisi hatukukutuma kuja kutujengea nyumba.
Enda upomoe nyumba yako, hizo takataka zako uliweka kwangu, enda utoe, lakini mi nataka heshima zangu na mtoto wangu.
Unaona Bonvee vile mimi niko hivi, mimi sina wazazi, eh?
Mm. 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 Pole pole.
Mimi ni mtu na struggle, eh? Na struggle nimejituma mpaka yani familia nilikuwa nafurahia sana, nimechukulia hata mama yake ni kama mama yangu mzazi.
Mm, pole. Ndio.
Hakuna kitu.
Una wazazi na una akili. Kwani wewe umekosa sote?
Sasa nikuulize, mama amekuja kusolve. Hiyo ni kusolve ama sasa unaona nikujibu nini hapo?
Sio kusolo, umeweka vitu za aibu.
Kama ilikuwa ni kukaa chini story isha, angekupigia simu ukuje tuongee story, mbona kukuja kwanza kunitoanisha uchi?
Umeleta aibu. Si ndio? Yaani kila mahali mpaka watu wetu wananipigia simu, hii ni aibu gani kwa msichana wako?
Surely.
Msichana mwenyewe unaenda miezi ngapi ndio ukuje kwa nyumba? Kama wewe ni mwanaume kamili.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again Bonvee. Welcome back again into my YouTube channel with my good fans. My good fans. Nawapenda sana kama Bonvee. Kama wewe ni mgeni huko kwa mara ya kwanza kwa channel ya Bonvee, feel at home manze. Subscribe, like na kushare hii video manze, kama hujaipata iweze kufikia. Kuna wale baadhi ya wengine naambia rafiki, rafiki ambia rafiki na rafiki ambia rafiki, manze itakuwa imefika mahali ambapo inafaa kufika. Na leo niko hapa, niko na ule fande wetu, niko hapa tunataka kupiga naye story. Unajua ile siku tuliachana naye juu misunderstanding ilikuwa mambo unaendeleaje?
Fiti. Niko poa tu.
Naona bado unakasirika.
Ni vile roho bado haijatulia.
Mm. Mambo mambo Okay, before sijasahau manze, it's good waanze na majina ndio tuweze kuwajua majina.
Poa sana.
Wanakuita nani? Kuna baadhi ya watu ambao hawakujui.
Mimi naitwa Dan.
Mm.
Eh.
Huyu ni ile Dan KDF mwenye ametoka Garissa. Manze ndio huyu na niko hapa na huyu bibi yake jamani, sijaribu kusema anaitwa nani. Unaitwa nani?
Faith.
Faith.
Yeah.
Na nimeona kuna mgeni mwingine hapa mmekuja na yeye Faith. Oh, huyu ni mama. Mama anakuita nani?
Rusi.
Okay, manze, unasikia tuko hapa na Dan, tuko na jina lako nimesahau. Na mama yake ndio huyu hapa leo wamekuja. So wameniita hapa. Dan ameniita. So ndio nataka at least aniambie venye kuko. Dan, unaweza niambia mliongea mkafika wapi?
Yeah. So far, unajua mama alijaribu kunipigia simu na niliona ni kama kwa simu hatukuwa tuna communicate.
Mm, mm,
So nikamwambia jipresent labda tuongee.
mm,
Na sasa unajua singeongea na yeye juu sidhani kama tungeelewana.
mm.
Ni mtu anasumbua, analeta vurugu, that's why hata nikakupigia ukuje at least pia ukuwe ushuhudie.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, mama niambia asante sana kwanza, kitu ya kwanza kwa kufika. Mimi na mtu anaitwa mzazi nampa heshima. So niambie ulisikia story yenye msichana wako alifanya.
Na sijui mimi unajua ndio nafika saa hii, ndio nataka at least mniambie.
Mimi kabla tuendelee, niliona kwa mtandao na nimeumwa sana mtoto wangu kuanikwa uji kwa mtandao. Namba ya pili, mtoto akanipigia simu. Ndio mimi nikachukua simu nikapigia my son in law, nikamuuliza ni nini inaendelea kwako? Ninaumwa sana kama mzazi. Mtoto wangu amewekwa kwa mtandao uji na mimi niko na familia yetu. Hiyo ni aibu kubwa sana kama mzazi kujionea mtoto wako kwa mtandao. Ni sawa kama makosa ilikuwa. Huyu kijana ni wangu, alikuja kwangu nikampatia msichana. Sasa angewachukua mkuje kuweka mtoto wangu kwa mtandao, surely uji wa mnyama na ako na wazazi.
Okay.
Hiyo iliniuma sana.
Okay, unajua sisi mama, sisi hatukukuwa tunajua kama tunaweza tuende tupate kama ako uji. Sisi tulienda tu like aliniambia mimi na rafiki yake akaniambia BonVee si ukuja at least tuende to gift mtu wangu. Kufika pale kwa nyumba ndio tulipata maajabu. Yemwe.
Excuse me. Nilikuwa naomba niulize mama nini ilifanya nikamtoa hiyo uchi yenye anasema hiyo. Ama yeye anaona makosa, anaona tu makosa yangu peke yake, haoni ya msichana wake.
Lakini ulifanya mbaya, umekosea sana kumwanika uji.
Yeye ndiye alifanya vizuri.
Wacha nikwambie ukweli, hizi nyumba unaona mingi hapa ziko na maneno mingi, lakini wewe unaanika uji wa mtoto wangu kwa mtandao surely. Sasa mtandao itakusaidia na nini?
Angekuwa wake angefanya nini?
Ndio nashangaa. Hata una haya, hata una haya wewe.
Angekuwa ule wako ungefanya nini? Si ungesikia vibaya? Na kunichapa alinichapa. Hata tunafaa tumchape yeye mwenyewe asikie venye alinichapa.
Unaona BonVee, that's why nimekupigia simu. Unajua huyu mama ni kama ameungana na msichana wake. Yaani ni kama
Hakuna kuungana iko hapa, hakuna kuungana iko hapa, ni ukweli iko hapa.
Hapana, wacha ku
sasa nikuulize
Wewe ingekuwa ni sister yako ungefanya nini?
sister yangu nini?
Si angekuwa ameshafika huko ameweka moto mbaya mbo.
Wewe
Si ndio?
sasa wewe huoni makosa ya msichana? Unaona
Hapa hakuna makosa.
Makosa gani ukimwanika kwa mtandao? Kwani hana wazazi? Uliambiwa yeye ni yatima, hana wazazi, ulimtoa wapi?
sasa nikuulize mama amekuja kusolve. Hiyo ni kusolve ama sasa unaona nikujibu nini hapo?
Sio kusolve, umeweka vitu za aibu.
Kama ilikuwa ni kukaa chini story isha, angekupigia simu ukuje tuongee story, mbona kukuja kuanza kunitoanisha uchi?
Umeleta aibu. Si ndio? Yaani kila mahali mpaka watu wetu wananipigia simu, hii ni aibu gani kwa msichana wako?
Surely.
Msichana mwenyewe unaenda miezi ngapi ndio ukuje kwa nyumba? Kama wewe ni mwanaume kamili.
Unaona BonVee, huyu mama angekuwa ni mama mwenye anaelewa, yeye mwenyewe anajua hii familia ya BonVee nimetoka nayo mbali. Unaona? Huyu mama hata vile ako hivi most of the time na, mimi mwenyewe na feel, lakini ni aibu kusema but naweza sema pia nimesimamia part kubwa sana life yake.
Sema, ongea ikutoke, ongea ikutoke.
Sema, sema ikutoke.
Hapana, mbona mnamkali?
Unaona bro?
Ah, hiyo yenye ametufanyia wacha ongee. Ongea ikutoke.
Ah, ongee.
Huyu mama nyumba yenye anakaa ndani mimi ndio nimekopa loan nikajengea yeye nyumba, eh?
Sawa, enda upomoe. Enda upomoe nyumba yako uchukue.
Hata tunaweza kurudisha hiyo pesa.
Nyumba yako si ya maana kuliko maisha ya mtoto wangu. Ni nini unaniambia nyumba hapa?
Sasa unasikia? Huyu ni mama mwenye hata tuseme
Hata watu huwa wanajengewa na wanakufa na wanaiacha ikiwa hivyo.
Sasa ukijenga nyumba yangu unitoe nguo mbele ya watu na mtoto wangu. Ni nini unatuanika hivyo wewe?
Nyumba ni nini? Ulikuwa umetumwa kuja kujenga? Si ni wewe ulitaka kujenga? Kuna mtu alikuforce?
Na ukienda kwako si unapigia bibi simu?
Si bado ulitupata tunaishi? Bado tulikuwa kwa nyumba.
Unaenda ache hivyo ati surprise.
Hata kama ilikuwa ya nini, ilikuwa yetu. Hata kama ilikuwa ya nini. Sisi hatukukutuma kuja kutujengea nyumba.
Enda ubomoe nyumba yako, hizo takataka zako uliweka kwangu, enda utoe, lakini mi nataka heshima zangu na mtoto wangu.
unaona BonVee vile mimi niko hivi, mimi sina wazazi, eh? Mimi ni mtu na struggle, eh?
Pole pole.
Na struggle nimejituma mpaka yani familia nilikuwa nafurahia sana, nimechukulia hata mama yake ni kama mama yangu mzazi.
Pole. Ndio.
Hakuna kitu
Una wazazi na una akili. Kwani wewe umekosa sote?
unaona mama, hakuna kitu hajawahi yeye mwenyewe akiniitisha kitu sijai kosa kumpatia, to be sincere bro.
Hapana.
Eh? Namhudumia kama mama yangu kwa sababu mimi sina wazazi.
Juu sasa unanipatia ndio unitoe nguo mbele ya watu.
Sasa hata situation kama hii si mambo na yatima.
Kwani huyu mtoto ni yatima ana wenyewe?
Wewe mwenyewe
Na mbona ungetuambia?
sasa nikuulize.
Si angekupigia simu.
Ungeniambia kama mzazi nikuje nisuluhishe hiyo maneno.
Eh? Angekupigia simu ukuje tuongee.
Sasa sasa hivi ushanianika kwa mtandao, sasa hii nifanye nini?
Imagine hakuna mahali Elena ingia simu sina, alinikujia hadi simu.
Hata wengine ndio hao umeleta ati wanachukua mavideo, wanachukua video nini matakataka mpaka kwa kitanda ya mtu.
Hapana.
Bedroom. Shame on you.
Hapana. Sisi hatukukuwa na ubaya.
Video za matakataka hapa.
Hapana.
Sisi hatuna ubaya na mama sisi tumekuita like
Hata kama alitupata maskini ndio, ametusaidia ndio, sikatai, lakini hapa imezidi.
Sasa in short mama, naomba nikuulize, wewe umekuja tusuluhishe nini hapa?
Kujua kwa nini umeniandika kwa mtandao? Kwa nini umeniandika huko kwa mtandao kila mahali niko?
Kwani nikuulize, huko angalia video kutoka vile
Eh?
Na kwa nini ulikuwa unamtoa nguo?
ilianza. Nini ilifanya nikamtoa nguo?
Ndio ni sawa ulimpata kwa makosa, lakini unamtoa nguo unamwacha uchi.
Angalia kama wewe ni mama unataka kujenga maneno, hiyo video unasema uliiona.
Na wa video sasa ndio wanashika vizuri aonekane uchi wa mnyama huko.
Haina shida.
Hata hamuna haya.
Si leo alikuwa amewaleta.
Alikuwa analeta wafanye kazi gani?
Kwani nyinyi si wazazi?
Sijui ni kama wajazani kama matasa.
Bonvee, makosa ilitokea, si ndio?
Mm? Mm.
Okay, mimi naweza ambia mama nilikosa kuanika bibi yangu kwa mtandao, eh?
Mm.
Naweza sema ni bibi yangu kwa sababu mama ako hapa na nilikosa kumwanika kwa mtandao. Lakini yeye haoni makosa yenye huyu mwanamke alikuwa amefanya.
Makosa gani?
Mm?
Hakuna mtu akoseangi kwa hii dunia.
Makosa gani unataka nione?
Wewe najua uko na wangapi, najua uko na wangapi wakati unaendaga unanyamazia hata pesa anitumiangi. Si unaona mama sanduiza kutumia nampigia si unitumie 50, si unitumie nini?
Sasa nikuulize, unakula hewa?
Eh? Eh?
Na kama sikutumii pesa, ushaiongelesha mama yako, mama yako ashaikwambia simtumiangi pesa mimi?
Hajai niambia, lakini ananiitishanga pesa.
Na sasa mbona akwambie tukiwa hapa? Mbona ngoje ukuje ndiye aanze kukuambia? Si unaona huyu ni mkora huyu?
Sasa ina haja gani nishinde tukushinda kumwambia vitu zingine? Mimi tu namwambia mama niokolee na 200, nitumie hivi, nitumie hii. Sasa wakati wewe unasumbuliwa simu zako ziko mteja.
Wewe mwenyewe unachukua muda gani ndio urudi nyumbani kuona pipi yako na venye ni msichana mdogo hivyo?
Eh?
Sasa si ni kama ako kazi, ni kikazi yako.
Kwani watu wenye wako kazi, watu wenye wako kazi hawana familia.
Kazi gani hiyo mtu apatangi hata time ya kupigia bibi yake hata kama anafanya hata kama anafanya pilot.
Mm?
Watu wenye wako kazi hawana familia zao.
Labda anakuwa ametumwa bado.
Yeye anaenda hadi anasahau.
Nikuulize.
Hata mwenye huwa anaendesha ndege huwa anapata time ya kupigia bibi yake simu kwa kuwajulia hali.
Bro, only kukaa nje only one year, one year peke yake imetosha mwanamke kucheat.
Kwani unataka ni kama matako?
One year.
Huyu msichana si mdogo.
Hai.
Huyu ni mama.
Kwani mama samani, huyu msichana vile,
Huyu si mama rika yetu. Huyu ni msichana mdogo sana. Anakula vizuri, anakula mafuta. Wewe unataka akaa aje?
kwani before nimtoe kwako, one year, kwani amekaa kwako miaka ngapi?
Ati one year hata una haya kusema.
Hiyo miaka yote only one year nimemuoa peke yake, ameshindwa kuvumilia kwa ndoa only one year.
Shame on you.
Eh?
Mm?
Huyu ni mtu tunaweza saidiana kweli, to be sincere. Na hata wewe mama ni mtu mzima.
Wakati uliona hatuwezi saidiana, kwa nini ukakubali tuzae pamoja? Si ungenifukuza, tungeniambia tu hatusaidiani, watu si move on kwani?
Huyu mama ni mtu, mama wewe ni mtu mzima, si ndio? Na mimi nakupea heshima wewe kama mama yangu.
Ala. Au mpe heshima, hakuna heshima unampea, acha kudanganya hapa.
Umekuja
Heshima gani wewe unampea?
We.
Heshima ya kunijengea na ukuje kunidhalilisha mbele ya watu. Hiyo ndio heshima.
Hiyo nyumba haina ya bomoa, tena naweza mrudishia hiyo pesa.
Hiyo ndio heshima.
Already pia mimi niko na pesa.
unaona Bonvee, mimi nimekuja nikagundua binadamu wengi ukiwafanyia mazuri, hii ndio wanakulipa.
Mm? Mm.
Kwani wewe si binadamu?
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe sio binadamu?
Wewe ni kama mnyama. Sasa unasikianga wanakuanga wamelaaniwa.
Unatoa mtoto wangu nguo
Mm?
Eh.
kumwanika mbele ya watu mtandao Kenya mzima.
Mm. Hapo.
Shame on you.
Mama, ile uchungu niko nayo kwa
Shame on you. I'm very shameful.
ungejua ile uchungu niko nayo kwa roho yangu, wewe hata ungepata nguvu ya kuongea vile unaongea hivi.
I'm very shameful.
Ni respect tu na kuheshimu, kwa sababu yani naweza sema your mama mother in law.
Ungekuwa unamheshimu ungenianika kwa mtandao. Ungemuita tuongee hii maneno iishe.
Eh, ni kweli, ni kweli.
Eh, hiyo ndio respect. Sasa hiyo yako sijui kama ulifunziwa wapi hata sijui.
Bonvee,
Mm?
Na baadhi ya watu wanakuwa wasijui wanakuanga wamekula nini.
ile situation ile
Unasikianga wanakuanga wamelaaniwa.
Boma mingi ziko na vituko mingi na hazijaiweka kwa mtandao. Alafu unaniweka mtandao na mtoto wangu, aibu gani? Hiyo ni aibu gani sasa?
sasa after kuwasaidia hiyo yote mnasema nimelaniwa.
Si
Usaidizi gani hiyo?
Mm?
umetusaidia ndio unakuja kutuanika kwa mtandao sasa.
Usaidizi gani hiyo?
Kwani wewe umefanya miujiza gani yenye wengine hawajaifanya?
Hai. Si ndio nashangaa.
Mbona mnasema tu amelaaniwa na nini?
Okay.
Wote wanakuanga wamelaaniwa juu vituko zenye wanafanyanga si za kawaida.
Bonvee,
Hiyo kazi yao wewe unaona ni nomo. Sio kazi nomo. Hiyo ni kazi ya machangili huko.
hii time nimekaa hapa yote Bonvee, nimekuwa nikipigia watu kuhusu mtoto wangu, hawaniambii mtoto ako wapi.
Mm?
Unaona? Hata mimi mwenyewe
Achana na mambo na mtoto. Ongelelea huyu mtoto wangu umetoa nguo hapa.
hata mimi mwenyewe
Sasa huyo wako ndio wa maana kuliliko? Huyo wako ndio wa maana kuliliko?
Mm?
Bonvee, I'm so worried. Hii time nimekaa hapa yote, so far sasa nikiwapigia simu nikiongelea stories za mtoto, wana skip tu.
Eh?
Hata wanipatie full answer.
Nakwambia achana na stori za mtoto wako. Ongelea huyu wangu kwanza ako hapa.
Okay, mama, acha tuende kwa point, eh.
Mtoto wako mahali yako ako sawa, lakini wangu umemfanya nini?
Nilikuita hapa, nilikuwa nataka kuulizia ukiwa na msichana wako mtoto wangu yuko wapi? Kwa sababu sijamuona kutoka nikuje.
Nakwambia achana na stori za mtoto.
Wachana na mambo ya mtoto.
Hiyo nayo sitaki kusikia.
Mtoto ni nini unashinda kuongelea mambo ya mtoto?
Ongelelea ya huyu wangu kwanza umeumiza hapa.
Kwani mimi si mtoto wa mtu?
Unajua
Wewe ndio uko na mtoto, mimi sina, si
Huyo wako ndio wa maana kuliliko?
Bonvee, unajua the more nakaa hapa.
ndio?
Usitaki damu yangu ichemke mimi saa hii. Usitaki damu yangu ichemke.
Wewe ndio uko na mtoto, mimi sina. Ndio maana unatoa wa wenyewe nguo kwa mtandao, alafu wako hujaitoa, si ndio?
Unajua Bonvee, unajua nimevumilia sana, eh?
Mm? Mm.
Unajua the more naulizia kitu kwa upole, hao wanachukulia ni kama na joke nao, eh?
Mchezo gani hiyo? Mimi ukijaribu kuniangalia mimi nakaa kucheza kweli?
Hakuna mchezo. Hakuna mchezo. Hakuna mchezo hapo.
Eh?
Hakuna mchezo. Nakwambia nataka unielezee kitu nimekuja hapa leo. Kwa nini ulitoa mtoto wangu nguo kwa mtandao?
Mtanipea mtoto wangu?
Mtoto wako hana shida, mahali yako ako sawa.
Ako wapi? Mniambie mtoto ako wapi?
Utajua mahali yako tukimaliza hii.
Wewe mtoto anakuanga wa mama, wewe anakuanga wa baba. Eh? Wewe ndio umemnyonyesha hiyo miaka yote.
Mbona unampigia kelele? Huyu ni mwanaume wako.
Mwanaume kitu gani?
Mm?
Unajua Bonvee, mimi hata hawa watu, unajua vile wamekuja nashangaa nao sana.
Mm?
Ananyonyeshanga.
Mm?
Ushaimnyonyesha huyo mtoto?
Sai unatuita watu.
Sasa ni watu.
Nawaita watu juu na nimeona ni kama tusaidiani. Mama wewe nimekupea heshima.
Watu. Familia yenye imekuzalia mtoto mwenye unaulizia sasa ni watu.
Alafu anataka tuseme, alafu anasema anataka mtoto.
Bonvee. Unaona hii hasira yenye niko nayo?
Yaani unachapa mtoto wangu unamtoa nguo uchi wa mnyama shwari.
Ni ile navumilia.
Imagine hata nasikia huku uchungu.
Mwanaume wewe. Kila mahali. Na una haya unaweka kwa mtandao tu mama mzazi mwenye nitoa kwa tumbo yangu nione vile analia vile unamchapa na hana nguo. Shame on you.
Sasa nikuulize mama. Mimi kuteseka yote nateseka juu yako, kitu unaniuliza tu peke yake ni juu nilitoa mtoto wako uchi kwa mtandao, si ndio?
Lakini wewe unaona ulifanya vizuri.
Wewe mwenyewe uliangalia nini ilifanya nikamtoa nguo?
Ulifanya poa. Yenye ilifanya ni sawa, lakini mtandao ni ya nini?
Sasa huyu ananicheat, nitamuentertain
Mtandao ni ya nini? Singekuja kama mzazi
Imagine kila mahali niko
aje?
nisuluhishe hiyo.
mpaka TikTok. Yaani siwezi ingia. Siwezi ingia mahali, hata siwezi post video, hata simu sina, alifunja.
So ulitaka ni entertain mtoto wako?
Ungeniita kama mzazi tusuluhishe.
Nikuita tufanye nini? Tusuluhishe nini?
Sasa sasa nimekujia nini?
Sasa hiyo situation ningengoja ukuje ndio tusuluhishe.
Sasa nimekujia nini? Sasa nimekujia nini?
Si ndio? Kwani sio mama?
Sasa Bonvee, eh?
Hapana.
Najaribu kuwa loyal, naona ni kama hatuelewani na hawa watu hao. Huyu ni mama yangu, nimempatia heshima, lakini ni kama
Haujampatia heshima hata wapo kushinda
Mimi sio mama yako.
hatuelewani
Mimi
ukidanganya wewe.
nao.
usiniite mama yako.
Unaona kama ingekuwa si respect huyu, hata sidhani kama ningewa entertain wakae kwa hii nyumba yangu hii. Mimi nakwambia ukweli. Kama ningekuwa simrespect, mimi singemuentertain hata
Ah,
Wewe una heshima.
singemkaribisha aingie kwa hii nyumba hii.
Wacha nikwambie ukweli, una heshima hata kidogo.
Ana heshima.
hapana.
Hakuna heshima na hakuna
Hakuna
Angalia
kitu kuniheshimu hapo.
heshima hata kidogo.
Sawa?
Hapana.
Umenipata?
Hana heshima.
Bonvee, angalia, mkae chini, hii ni nyumba yangu hii.
Hakuna kitu kuniheshimu hapo.
Sitaki mambo.
Sikai, sikai.
Hatukai, hatukai,
Mkae chini. This is my house.
Hakuna kukaa.
hatukai.
This is my house, mkae chini.
Wacha nikwambie, hakuna heshima uko nayo hata kidogo na utakuwa nayo.
Hatukai.
Bonvee, eh?
Kumbe hii kazi yenu mnaenda huko
Naomba wakae chini.
Hakuna kukaa tunakaa.
mnakuwa wazimu.
Kwa sababu the more tutakaa hapa najua tutaelewana nyinyi. Mkae chini mniambie mtoto ako wapi, kitu kingine ifuate.
Hakuna kukaa. Hapa hatukai.
Tukae tufanye nini?
Niambie
Eh?
Tukae tufanye nini?
ulimfanya aje? Ama niende B3.
Hakuna kukaa.
Mimi ila hasira niko nayo, nimespend a lot kwa nyinyi kama familia, nikichukulia nyinyi ni familia yangu, lakini vitu mnanijibu ni vitu hazimake
Hatuwezi kuwa familia yenye unatreat venye unataka.
Hata sielewi chenye unaongea wewe.
Hapana.
Unataka kuweka vitu kwa mtandao akiwa uchi ni kitu poa kweli?
Hakuna familia hapa yenye unatreat venye unataka.
Eh, hapana.
Sio kitu poa. Alafu anasema ati ako na hasira. Hasira gani ako na? Pia sisi tuko na hasira.
Okay, mniambie mtoto ako wapi.
Kwanza mimi ningeanza pata nafasi ya kukushika vizuri na kurarua.
Hasira ya nini umeumiza mtoto wangu hapa?
Mimi ndio nishike.
Hapana.
Umemuumiza kwa nini?
Songa hivi.
Hebu mguse tuone sasa.
Achana na yeye.
Mniambie mtoto mama, mama niambie mtoto ako wapi.
Mguse tuone. Mguse mbele yangu sasa tuone.
Ni mimi ujaribu.
Niambie mtoto ako wapi.
Ni mimi huyu.
Mtoto ndio unataka ama uniambie kwa nini ulimfanyia hivyo?
Naomba mtoto ako wapi? Hiyo peke yake ndio kitu
Nakuuliza swali, kwa nini ulimfanyia hivyo? Alafu unaniuliza hako katoto kako.
nimekuomba wewe kama mama yangu, mtoto ako wapi?
Kako na miaka ngapi hata akajamaliza mwaka?
Miaka haijalishi, mtoto ako wapi? Nimekuomba tu wewe kama mama yangu kwa heshima.
Usiniulize mtoto, niambie mbona unaibisha mtoto wangu kwa mtandao?
Mtoto anauliza ni nini wewe anampiga? Unamlishanga ndio umuulize?
Kwa nini?
Ya huyu tutaongea baadaye, lakini nilikuwa naomba
Unamlishanga?
Tunaongea saa hii,
unieleze.
Unamlishanga?
tukimaliza ndio tuende hiyo ingine. Mbona hii baadaye?
Bonvee.
Mbona
Hao ni kama
Mbona hii anakataa njoo analenga unajua ni vibaya.
hii baadaye? Hata una heshima.
sasa Bonvee, angalia hii ishafanyika ndio.
Hata una heshima.
Nilikuwa nakuomba.
Imagine mwanaume mwenyewe anaenda one full year ndio arudi kwake.
Sasa year niache kazi kwa sababu ya huyu, niache kazi yangu kwa sababu ya huyu.
Mpaka simu imani hapatikani kwa simu.
Sasa hiyo kazi hata ndio unapigia simu. Huwezi pigia bibi yako simu.
Okay.
Hiyo kazi ndio mama, hiyo kazi yako ndio ya maana kuniliko. Ulikuwa unanioa uniweke kama yani, ni kama yani sijui. Ni kama tu gari iko kwa parking.
Sasa yeye ako na pesa, sijui ametuchengea, sijui amefanya nini.
Unaona Bonvee?
Kwani tulikuwa desperate aje?
Unaona
Si ndio nashangaa.
Ndio tuchengee wewe kwangu nijengee ukuje kutesa mtoto wangu.
exact vile wana communicate hivi. Ndio vile walikuwa wana communicate kwa simu. Nikaona ni kama hataelewana nao. Sasa nimewaita kwa nyumba yangu tukae tuongee, naona ni kama pia waelewani nao, wananipanda akili yangu.
Kukupanda wapi?
Kupandwa nini? Akili nini?
Mtoto ako wapi?
Because of kama ni story yangu unakata story yangu, lakini ya mtoto wake anataka tuongelelee, maana tuongelee ya mtoto wake na nini mtoto wa mtu.
Ulituita hapa na mtoto ama ulituita tusuluhishe hii maneno?
Hapana.
Anafikiria ako na mtoto gani? Takataka ya mtoto.
Hata dadi angekuwa hapo kungekuwa kubaya sana.
Unajua mama nimemheshimu sana.
Takataka ya mtoto ndio unatuuliza hapa.
Huyu mama nimemheshimu sana Bonvee, eh?
Achana na yeye.
Nimemheshimu kama mama yangu.
Unataka kunipiga? Unataka kunipiga?
Lakini naona ni kama anataka kunivunjia heshima kwa nyumba yangu na sio
Heshima gani hiyo?
Enda na huko na hizo takataka zako za mtoto unaniambia kila saa mtoto wako, kila saa mtoto wako.
mtu mzuri. Mama nimekurespect sana.
Na hapa umeumiza mtoto wangu hata una haya.
From the start vile umekuja nimekukaribisha kwa heshima, hatujagombana, lakini naona ni kama wewe una cross bonds.
Hakuna heshima hapa. Hapa hata sikuja kwa heshima.
Heshima gani hiyo?
Una cross bonds.
Sikuja hapa kwa heshima mimi.
Eh?
Nikwambie ukweli.
Badala wewe kama mama ungekaa hata unisupport tujue vile tunaweza elewana na huyu msichana wako, wewe ndio
Hakuna kusupport.
Oh, kusupport huko mahali
unajaribu kumharibu.
Enda mtandao ikusupport.
kubaya, mahali kubaya. Alafu unasema unataka kuona mtoto wako.
Huko mahali ulimshika video ukaposti, enda ikusupport, sio mimi.
Hawa na unaona hawa naona ni
Hiyo
Sio mimi
kama kuna kitu wananificha hawa.
nikamsupport na hao watu wa matakataka.
nitakusupport kama mzazi hapo.
Bonvee, eh? Huyu mama bro, mimi hata vile nawasaidia nyinyi, hamngekuwa
Inauma aje?
Usaidizi gani hiyo?
mnaniambia hivi nyinyi.
Usitusaidie, usitusaidie kuanzia sasa. Wacha nikwambie
Hamngekuwa
Mtu hata
ukweli.
mnanisaidia hivi.
akishasaidia mtu asemi.
Sitaki usaidizi wako.
Eh?
Hamngekuwa mnaniambia hivi.
Hata hiyo nyumba yako ya matakataka ulisijui pesa ulienda ukaiba kwa msitu, hata ungekufia huko msituni at least.
Enda akabomoa, enda ubomoe. Enda bomoa.
Hata vitu zingine kusema ni aibu.
Enda upomoe, toa huko.
Hata vitu zingine kusema ni aibu bro, eh? Vitu zingine kusema nimewasaidia a lot yenye hata hamngekuwa mnaniraisia voice hivi.
Ama niende nikubomolee. Ndio sasa utaibisha hivi. Umetusaidia.
Sasa nawaibisha na nimewauliza tu mtoto wangu ako wapi? Mniambie mtoto ako wapi, tujue vile tunasolve
Wacha kuuliza mtoto.
Mambo ya mtoto achana
hiyo maneno.
Takataka yako achana nayo, niambie mtoto wangu umemfanya aje.
nayo kabisa.
Hiyo tu ndio imenileta hapa.
Mambo ya mtoto, mtoto umekuwa unatumia pesa ya kumlea. Hiyo mambo huyu mtoto anashinda kuuliza ni mtoto umekuwa unatumia pesa ya kumlea.
Wewe pia usiniletee wazimu wewe. Usinipime bangi.
Bonvee, wewe mwenyewe umekuja umeona vile watu wana behave.
Ah, usimpoint mwanaume. Yeah.
Huyu hata anafaa kupigwa.
Hao hata
Vibaya sana.
Huyu anafaa kupigwa.
umesikia?
Hmm?
Umesikia vile wana behave?
Hapana, msijaribu kupiga.
Unafaa kupigwa.
Huyu ni mkubwa bwana.
Vibaya.
Unajifanya fanya KDF. KDF nini?
Hmm?
Wewe ni mwanaume mwenzangu, si ndio? Mwenyewe umekuja hapa
Huyu anafaa kutandikwa huyu.
Vibaya sana.
umeona vile hao watu wana behave.
Hapana, hapana.
Nikiwa na support kwanza ile mbaya mbovu.
Ama KDF wako na nguvu ya kuchapa wanawake.
Nguvu gani hiyo wako nayo?
Hmm?
Nguvu gani hiyo wako nayo?
Hapana, msijaribu kwa hivyo.
So wanachukulia advantage vile nakuwa mpole na nyenyekea, wanachukulia ni kama mimi ni very soft kwao sana.
Hakuna upole hapo.
Eh?
Hapana, hapana,
Mimi I give you respect as my mother, eh?
Hakuna.
Kuna respect hapo.
Mimi huyu ni mama yangu Bonvee, eh?
Hmm?
Mimi sina wazazi, huyu ni kama mama yangu, namchukulia kama mama yangu, lakini sasa mi penye imefika na cross bond.
Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi sikuwa wazazi wako. Ukuja hapa kuhangaisha mtoto wangu ati una wazazi.
Penye nafika ni kama una cross bond wewe penye
Yatima sasa ndio watu wakuhurumie. Ufanyie watu unyama.
Si ndio?
imefika ni kama una cross bonds.
Kwenda na huko.
Hmm?
Kabisa.
Hapana, hapana male. Hapana, msikuwa hivyo.
Huyu mtoto wangu hata hangaika vile unafikiria.
Hmm?
Ati unamtoa nguo.
Hatuwezi kuwa wapole venye anataka tukue wapole.
Hmm?
Hatuwezi kuwa wapole.
Nini? Hapana, msijaribu watu at least.
Juu mbona mimi anaulizwa hii place yangu kwa kunitoa nguo, anaruka kwa mtoto wake. Sio mtoto wake ndio wa maana kuliko mimi. Huyo mtoto wako ushaninyonyesha, ni pesa ngapi umecost kwa huyo mtoto?
Huyu mtu ni muuaji huyu.
Hmm?
Bonvee.
Kabisa.
Ati anashinda kulialia hapa yatima yatima.
Bonvee.
Yatima nini? Uende ikawa uliua wazazi wako wewe.
Si ndio?
Mimi ni
Utajuaje? Eh?
Hapana, hawezi, hakuna mtu ana.
Aliua wazazi, anataka kuua hata mtoto wangu sasa.
Ati wanakaanga kwa msitu hivi, ati kwa msitu hivi.
Utajuaje? Ni yatima aje sasa?
Hapana.
Mbona mna Hmm?
Mtu ana heshima kama huyu.
Bonvee, mbona watu wanaongea hivi?
Hakuna hapo kuongea mbaya, tumeongea mbaya.
Nataka kuwa mtoto wangu pia wakuchangie pesa.
Hakuna kuongea mbaya, tumeongea mbaya.
Mbona watu wanaongea hivi?
Hmm? Eh?
Mama wewe nimekuheshimu,
Kuna heshima iko
Hakuna heshima.
nimeona msichana
hapo.
Mimi leo ukitaka kunichapa unichape na ni leo.
wako hatuwezi solve naye maneno.
Akunguze nikiwa wapi?
Hakuna heshima, hakuna heshima.
Hmm?
Hiyo time hivi alipata nikiwa njaa bado.
Sitaki kujua hiyo heshima yako.
Hmm?
Alinipata nikiwa njaa. Haezi munguza huyu.
Kwa nini?
Kama ni mbaya sikuwe mbaya.
Hmm? Hmm?
Na ishakuwa mbaya already.
Hmm?
Bonvee, huyu mama analipia watoto wake school fees, eh?
Hmm?
Mwenyewe nyumba yenye anakaa ndani nimekopa loan, anaishi ndani.
Umenilipa mahali ya msichana.
Hmm?
Umenilipa mahali.
Bonvee, vitu yote nafanya hiyo yote hii.
Ukikaa na mtu hata kama ni ngoja sijui
Hii yote nafanya
Mtoto wangu
wiki ngapi, huo
hii.
anakulipia, anakufanyia
ni bibi yako, unafaa hata umlipie mahari.
Bado uoni mbona?
Ushanilipia mahari?
amekusaidia. Hizo zote
Hakuna.
Hiyo yote pia uoni.
uoni ati unanilipia watoto school fees.
Si uache kuwalipia, si bado walikuwa wanasoma kabla tupatane na wewe?
Hiyo
Hapana.
huyu mtu ni kama anavuta
Bonvee,
Wewe, silete za ovyo hapa
bangi.
unaona Bonvee
wewe.
Huyu mtu ni kama anavuta bangi.
familia hii?
Kazi yake ni kutuanika tu, hata hajatosheka.
Hii familia
Leo tena anatuanika mbele yenu.
hii familia ina shukurani.
Kwanza hata hao watu wa kamera tu hapa.
Hmm? Hii familia ina shukurani.
Hmm? Hapana.
Huyu ni mtu wangu huyu.
Sitaki kuwaona hapa hata nyinyi.
Mimi ndo
Eh?
Kwani
nimeita yeye.
Wanafaa watoke.
mmekuja nini tena?
Ah, ah, ah,
Wanafaa watoke.
Kwani mmekuja kutuanika tena?
ah, ah,
Jaribu.
Ndio.
ah, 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 ngojea kwanza, msijaribu kumpiga.
Kwenda huko. Piga.
Nini?
Hai.
Hmm?
Unajua vile ulinipiga?
Bonvee.
We, tuheshimiane.
Hapana, ah, ah, hapana, hapana.
Hata hao watu watoke hapa.
Hapana, ah, ah.
Wewe songa na hivyo.
Kazi yako ni kutuanika kila mahali.
Hapana, ni nini kwani?
Sikai.
Tena hata hii mnaenda kupost.
Sikai.
Eh?
Mnaenda kupost na hii leo.
Bonvee.
Sikai.
Hapana.
Bonvee, ile respect nilikuwa nimepatia mama,
Hmm?
Hakuna respect hata kidogo.
lakini penye imefikia.
Hmm?
Unaona, ako na madharau juu anatufanyia hii na ile. Ndio maana hana heshima. Sasa aliona huyu mtoto wangu hata anaweza piga
Ati anasomesha sistangu mdogo. Ulikuwa umetumwa umsomeshe au
Nikuulize
uwe juu hakuna hata
kutumwa? Au kutumwa?
mama, nikuulize madharau iko wapi?
waisi kwao. Ndio.
Madharau yangu iko wapi?
Madharau ndio hiyo. Ulikuwa unampiga, unamdhalilisha mbele ya watu.
Niambie. Madharau yangu iko wapi?
Tena nataka kunipiga tena.
Eh?
Hata una adabu.
Madharau yangu iko wapi?
Hata unampiga mbele yangu.
Shame on you na before you talk nonsense.
Madharau yangu iko wapi?
Wewe una heshima, wacha nikwambie ukweli. Una heshima.
Madharau yangu iko wapi?
Umenilipa mahali juu ya huyu mtoto.
Nataka uniambie nimekosea hapa na hapa na hapa. Madharau yangu iko wapi?
Uoni makosa yako?
Iko wapi? Iko wapi?
Uoni hata kidogo.
Sasa msichana wako ndiye ana makosa.
Na unampiga mbele yangu.
Okay, msichana wako ndiye ana makosa.
Nakuuliza kwa nini ulimtoa nguo kwa kamera?
Juu hapo hii story ikifika hapo anaruka kwa mtoto wake. Eh? Wewe mtoto wako ndio wa maana.
Ndio uniambie kama mzazi na vile acha sijai lala tangu nione hiyo video.
Sasa.